Mtu anifungia ofisi. Unafunga ofisi. Kwa hiyo ndugu zangu, kaya wanangu, mjipe moyo sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sisi ni washindi siku zote.
Amen.
Tupe tu mkataba. Atupe tu nini?
Mkataba.
Sababu kwani hapa kwa saa kudumu, sababu eneo si la sola kanisa, ni la ukodi. Umeelewa? Ndio maana mkataba unazungumza nini? Kwani kuna watu wanapandisha majumba kule kwenye vyumba vyenu mlivyopanga huko, hawampi mkataba?
Napewa.
Ni ya kudumu pale?
Hapana.
Kuna mkataba uko pale kwamba hapo huduma yangu nipo kwa miaka 3, kwa miaka 4, kwa miaka 5. Na nitakuwa nalipa mwaka moja moja au miezi sita sita. Ndio mkataba maana yake huo. Ili pia niwe na moyo hata mimi wa kufanya nini? Wa kupamba ofisi vizuri, ya kufanya na maana jengo la kudumu. Ndio tunajenga passport. Mnabomoa. Anga wanabomoa kule jamani. Tulijenga vizuri kabisa. Kifusi kimejaa, tumejaza huko kifusi. Umeona? Amevunja ukuta. Nimekaa kimya, wote ukuta umevunjwa. Basi tuko ni njia wakati nilipoa pako. Pako ni mwembe yule mwembe ndio ilikuwa mwisho pale. Hasi maisha kufanya hayo. Na sio kwamba na mimi sipendi kugombana na mwanamke, mali naijua nguvu yangu ya kiroho jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama hata mnavyoona ndugu zangu wa Tanzania na viongozi wengine, tumefikia mahala hapa kwa kunyanyaswa kwa kanisa.
Mchungaji Mashimo, habari yako?
Njema tu, habari za kazi?
Kwema kabisa.
Asante, kwema, namshukuru Mungu kabisa.
Leo ni Jumapili na ibada yako imekuwa ni fupi sana, na katikati ya ibada Mchungaji Mashimo umefunguka na kuzungumza kwamba eneo lako la kufanyia ibada, eneo lako la kanisa linavunjwa. Watanzania wanatamani kujua ni sababu zipi ambazo zimepelekea uweze kuvunjiwa ile eneo.
Kwanza kabisa hapa mimi nimekuja mwaka 2020 hapa kwenye mwezi wa 5 ya nilipokelewa na bibi alikuwa anasimamia eneo hili, lakini mwaka ukaja 20 kapita, ukaja 21 kapita, ikaja 22 kapita, 22 ndo akaja dada mwingine kutoka Marekani, sema hapa ndo kwake, ndio eneo lake, kajitambulisha kwangu kama ndo mwenye eneo, tukakubaliana. Hawataka kujua ni wapi na wapi ambapo tumepangishwa. Sasa tulipangisha ile ofisi pamoja na ile eneo mpaka kwenye mwembe hapa. Kama kuna matundu yako hapa, ilikuwa inaishia hapa. Basi kani nalipa kodi, kenda pale mbele za asubuhi na hubiri, nikipata sadaka pale shilingi 2000, 3000 na ikusanya hivyo hivyo ili kulipia nini? Kulipia eneo, na nilifanikiwa. Sasa mwisho wa siku baadaye ile ofisi ilikuwa kama counter, ilikuwa kama pub. Ilikuwa nimechoka. Basi niingie kwenye matengenezo ya ofisi kwa mnajili ya nini? Ya baadaye kuelewana vizuri. Ofisi imetengeneza vizuri vizuri. Sasa baada ya kutengeneza vizuri ofisi, sasa mwisho wa siku sasa ikawa masa dada kana ananiambia, bwana unajua bwana mchungaji, ofisi kuna mtu anataka aingie hapa, ameipenda, kwa nini usibaki tu na kule ile banda tukafanya kule ibada? Sasa ofisi imetengenezwa kwa pesa zangu mwenyewe. Umeelewa? Kwa mnajili ya kwamba tutazungumza. Umeelewa vizuri? Hata ile eneo pia nilikuwa nalisafisha mimi mwenyewe kwa gharama zangu. Kama msijaje hapo kama ameweka mtu wa kusafisha na namlipa. Lakini mimi kama natumia kwa nini natumia kwa pesa zangu mwenyewe kusafisha ile eneo pia kama kulinda ile eneo la mtu. Umeelewa? Kwa sababu mtu anapokukaribisha kwa amani na upendo, lazima tena na wewe nini wewe na moyo wa shukrani. Sasa baada hapo ni siku hiyo sasa nikawa nataka kuandikiwa mkataba na ule mama bibi mhusika. Baadaye kuna akawa na haraka. Sasa baadaye kuja udada tena mambo ndio yakabadilika, sababu mkataba hataki kutoa. Sasa mimi tena haina haja mkataba, wewe kaa tu lipa tu hela za kodi. Sasa kulipa hela za kodi wakati mimi nalipa fedha, wapangaji wengine na nini wana mikataba. Kwa nini mimi sina mkataba? Mimi sina mkataba. Hii ni ofisi afu hii ni kanisa. Na hapa si pa kudumu. Ni kwa muda tu, mnipe tu mkataba wa muda kama ni miaka 4, miaka 3, miaka 5, nijue ili ofisi yangu pia nifanye nitengeneze vizuri. Sasa ofisi nimetengeneza, nilipotaka kuweka ile milango ya aluminium cha mlango wa ndani kama ofisi ya mchungaji na sehemu ya kukaa wageni pale, vikaanza vitisho kama kuna mtu amewapenda hapa, hiyo ofisi naitaka. Kwa ananiambia huyo mhusika mwenye eneo. Sasa mimi sasa nasema huyo bwana Baadaye kuna mpangaji mwingine pale kuja hapa alifunga ofisi ya kufulia nguo pale. Sasa kwa mfano huyu hapa analipa nyingi sana hapo kuliko wewe. Sasa jamani, kila mtu na namna alivyoongea na wewe mkakubaliana. Mimi tumekubaliana kwa kiwango hiki, shida ni nini? Kwa mimi nishalipa hela. Umeelewa? Nalipa hela tena, natuma kwa njia ya simu, ndio hivyo, natuma hela, natuma hivyo hivyo nafanya. Sasa kisipati mkataba, basi mbona maneno vitisho vimeanza, mara ofisi kuna mtu ameitaka, mara ameipenda hiyo ofisi. Sasa kabidi niingie uoga sasa. Kuizi kuingia gharama kumaliza hapa. Lakini baada hapo tena hapo kuta kama ilivyo hapa imevunjwa. Palivunjwa hizi kuta zote hizi. Nimeinvest pesa. Nikiangalia katika hizi tofali za huku, nilipewa na Steve Nyerere shilingi 100,000. Umeelewa shilingi laki ngapi? 100,000 Steve Nyerere. Nikachukua tofali hizi huku, hizi huku, tofali 100 hizi. Tofali 100 za huku nilipata mchango wa Steve Nyerere. Shilingi laki? Ijapokuwa Steve Nyerere aliahidi kutoa laki tatu, laki tatu, lakini akawa ametoa 100,000, hiyo 100,000 ndio tofali zile sasa. Kajenga tofali na hizi hapa. Sasa baada ya muda zinakuja kuvunjwa, naambiwa kwamba hapa ni njia. Hivi vifusi vyote hivi nimeingia gharama kubwa sana. Vifusi vyote hivi tumechimba kule, ni huyo mwenyewe alisema vifusi nichimbe kule. Nimechimba kule vifusi, nikaweka watu kusomba vifusi hapa, nikajaza vifusi vyote hapa, na ni pesa kubwa inatoka pale stand hapo kuhubiri Injili. Lakini hela zingine pia ni wasafiri abiria wale ndio wameweka kunichangia zile fedha. Haya nasema mabati ya huku ya juu nilichangiwa na alinipa Askofu Gwajima. Lakini baadhi ya nondo mabomba haya akanichangia Mtume Mwamposa. Na mabomba mengine. Na alafu ukiangalia vile vile baadhi ya mbao zile akanichangia mtu mmoja anaitwa Apostoliki Shaboka. Pastor Nishi Shaboka. Lakini na vile vile pia nina mchango wa asilimia 5 kutoka kwa Waislamu. Pia alichangia nini? Ujenzi wa nyumba ya kuabudia. Nimepata tu sasa, nachopata shida kutabishwa pasipo kuwa na sababu za msingi.
Okay. Mashimo, tutarudi hapo. Sasa tayari hapa Mashimo unaondolewa hii sehemu ya kufanyia ibada. Utaenda kufanyia wapi ibada? Kanisa unalihamishia wapi? Wewe pamoja na waumini wako mnahamia wapi?
Lakini lazima tujue kwamba mwenye eneo ana haki zake za msingi, na mimi kama mpangaji na haki za msingi. Ndio maana sitachukua hatua hata kumjibu tofauti. Baada muda mwingine anatumia message za kunikejeli, umeelewa, kama message fulani, natulia tu. Soma sijui. Samia katika maisha yangu huwa sipambani na wanawake hata siku moja. Sababu najua nguvu yangu ya kiroho ilivyo na najua haki yangu jinsi ilivyo vizuri. Sasa jambo la msingi na hapa Biblia inasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Huyu mama nikimwona kumuona hamna. Kona nyingi kimekwenda kimerudi, maana tumia tu watu, nimemtuma fulani na kutaka wewe mwenye mali uje. Sijashindwa kulipa. Na mimi nataka nilipe, ninataka kulipa mkataba kurenew mwezi wa kwanza wa 2023. Nilinywa sasa anipe mkataba, anipe hamna. Hata kama sina fedha nyingi za kulipa. Mela bado Mungu ana watu wengi hawakuwainua, wakanishika mkono. Lakini pia niombe Watanzania wengine, kama kuna mtu hapa maeneo ya Mbezi ana eneo la wazi anatamani kunipatia au kunikodishia, nikodishie. Ili nijenge kanisa kwa ajili ya kazi ya Jehova. Mimi ni mchungaji wa taifa na ninasimama kwa ajili ya Watanzania wote. Haijalishi kwenye mitandao mnanichukuliaje kwa mtaani, lakini Mungu ameniita. Na bahati mbaya sana mimi sikuteuliwa. Mungu hakunitaka kumtumikia. Ila Mungu alitangaza, alitoa tangazo la kazi. Akasema muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi. Nami ndo mtendakazi ambaye niliyepatikana kwenye ile tangazo la ajira la Kristo. Sasa sitaki na mtu ananitabisha. Waumini wenyewe ndio ninavyoona ni wachache, umeelewa? Lakini si kwa ajili ya kibiashara. Siwezi kwa bwana waumini nachangia gharama za hapa. Sasa hizi Tanzania tuna maisha magumu sana. Umeelewa? Hakuna Mtanzania mwenye hali nzuri. Mtanzania mwenye hali nzuri ni kiongozi tu wa serikali na mtu aliyeajiriwa makampuni makubwa wenye maisha mazuri. Labda na mtu mwingine maisha mazuri na wafanyabiashara wakubwa. Lakini kwa maisha ya kimu kama waumini wangu na waumini mbalimbali, wananchi wa kawaida wa Tanzania wanapigika. Wewe kilo ya mchele shilingi 3,800. Maharage kilo moja 4,200. Umwambie mtu muumini hapa alete shilingi 100,000 achangie kanisa, ni wapi? Mimi mwenyewe bidi niingie mtaani hubiri Injili, mtu akibarikiwa toa shilingi 50, atoa shilingi 100 huyu, nazipokea hizo, ninaziweka kwenye kibubu. Mimi hapa pa kufika mwezi fulani tuende kodi ya nyumba.
Nipe kodi ya pango. Ndicho nilichokifanya. Ashukuriwe Mungu na mama askofu ameshafika hapa. Mama askofu karibu. Njoo mama askofu kwanza hapa. Ubarikiwe sana. Muona huyo ni mama askofu, Mama Askofu Sambuki. Kwa hiyo tumekuwa nazo changamoto hapa za hapo na hapo. Ina ni maumivu kwa kanisa. Lakini mimi ni mwanaume. Mungu ameniita kuwa mchungaji wa taifa hili na mambo ni mazuri kweli kweli. Lakini tu ni muombe huyo mama atafute suluhu. Sababu mimi siyashindwa kulipa kodi. Hata kama ningeshindwa kulipa kodi bado Mungu ana watu wengi. Ningeongea na Watanzania. Jamani Watanzania, kanisa limekwama, tunadaiwa kodi. Ninachotaka mama atoe nini? Atoe mkataba. Sababu akitoa mkataba pia kama tutafunika na hapa watu tuone imani na kuabudu. Mimi sina tatizo. Mimi sina nini? Sina tatizo. Eneo lote ilikuwa ni safi lote hili. Kama unavyo wote nilikuwa nafanya kwa gharama zangu mimi mwenyewe.
Kwa mchungaji, sasa unachokihitaji ni kupata eneo lingine ambalo litakuwa zuri.
Ya, nikipata eneo jingine nitashukuru sana. Hapa Dar es Salaam hapa. Nikipata eneo jingine nitafurahi sana. Lakini kama na ukodi wanipe mkataba kwamba nakupangisha mchungaji kwa miaka 10, na kupangisha mchungaji hapo kwa miaka 5, na kodi yetu utalipa kwa mfumo miezi mitatu mitatu, miezi mitano mitano, mwezi mmoja mmoja, ndio utaratibu.
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini ya nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanazani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domokaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.